Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika baada ya Lil Ommy kuweza kumsifia kwa kutaja sifa nne, sifa tano ambazo Diamond bwana ameweza kuzikamilisha katika mziki wa Bongo Flava.
Lil Ommy. Sifa tano. Sifa tano za Diamond wa Bongo Flava.
So anasema kwamba watu waga wanamuita Diamond au Lion, lakini mimi namuita Game Changer.
Yeah, mfanya mabadiliko kwenye game
Anasema namba moja ni kuhusiana na show kwamba Diamond aliweka limit kwamba mimi chini ya show ya milioni 5 sifanyi.
kwamba mimi siwezi kafanya show.
Ikapita huo hicho kipindi milioni 10 chini ya pale sifanyi.
Kwa maana yake huenda ndo maana hata zile Wasafi Tigo Fiesta jamaa alizindaga kwa sababu huenda kwa sababu ya mpunga alioomba, alipoomba kwamba mimi bila hiyo hela mimi siwezi nikafanyaje, nikaja kupiga show, akasema ah, okay poa.
Malipo. Umeona, lakini kitu kingine anasema kwamba namba 2 ni viingilio kwenye show yake, kwamba alithubutu mpaka kuambia watu kwamba ni 50,000, watu kweli wakafanya.
Okay. Na watu wakaingia.
Kwa Zuchu pale si uliona? Watu nikaziwa tu 50,000 50,000.
Wameingia mpaka milioni watu na watu wameingia.
Kwisha habari.
Sasa 50,000 mtu anatoa.
Laki laki. Anasema kwamba meza milioni 1 mpaka milioni 3 watu wanaingia.
Kwa maana yake kwa Mondi, yani haya yote ndio mtu wa kwanza. Yani kuanzisha kitu alafu nyingine wanasema kumbe inawezekana.
Sasa Tanzania nani anaweza akaingia kwenye show milioni 3?
Milioni 50, eti milioni 1 mtu alipe kwa milioni 1 Tanzania hii, lakini wanaingia kwa Mondi.
Watu wanaingia kwa Mungu.
Da. Of course jamaa atakuwa apewe sifa yake bana, of course.
Kuanzisha lebo. Lil Ommy anasema zamani walikuwa na makundi.
Makundi tu yalikuwepo mengi sana, mengi sana.
TMK wanaume.
Wengi mno. East Coast, kina enzi hizo wakina Mwana FA, wakina AY, wana kundi lao wao, wananyoa hatari wanyama, lakini kwa kumbe sio leko lebo, wanakuwa tu na kikundi, wanakubaliana bana, wewe ndo utakuwa mkubwa, wewe sio kidogo na hela hela, au ni mwongeaji ongeaji sana, utakuwa unafuata mapromoter nini unaongea nao, sema fresh haina neno.
Kishikaji.
Kwa hiyo ndikwaga hivyo, lakini mabadiliko yalikuja yakafanywa na Diamond Platnumz na yakafungua ile lebo kabisa, na sisi tunaanza kuona wengine wanafuata, kuna Harmonize pia ameweza kufungua, kuna King Kiba, Alikiba naye amefungua.
Akafungua record label.
Kwa maana yake wanapita kwenye sehemu ambayo jamaa ameshapita.
Kolabo.
Collaboration, wanafanya collab na watu wakubwa.
Amefanya na wasanii wakubwa mpaka leo hii wanaanza kumuomba wenyewe.
Okay.
Ajira. Ametoa ajira kwa watu wengi sana. So ni vitu ambavyo akaweza kuviandika Lil Ommy.
Kabisa.
Diamond Platnumz akaja akasema kwamba shukrani sana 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 Tambwe. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kutubariki, kutupa busara na weledi, ili tuzidi kuwa, anasema ili tuzidi kuwakilisha vyema taifa letu la Tanzania.
Kuwakilisha vyema tu.
Naona hapa Lil Ommy akaja akasema let's go brother.
Twende blaza, acha tusisimame. Muda ndo huu, acha tupige mabegi.
Huyu hapa anasema kwamba bro, umetoa bonge la ujumbe. Kuna sasa kwamba da, umeandika vizuri hadi raha sana, keep it up. Alafu kwamba half man half, kwamba half man half amazing, king of interview, na kukubali sana MVP the Lil Ommy Tambwe. Kwa sasa kwamba nilichogundua kwa Diamond Platnumz hana sifa moja. Yaani unaweza kuandika sifa zake ukajua umemaliza, ila ukienda ukaangalia posti za mtu mwingine unakuta sifa nyingine kabisa ambayo wewe hujaandika. Da, itoshe kusema kwamba Diamond Platnumz uishi miaka mingi zaidi.
Zaidi. Safi sana.
Ila kweli eh?
Haielezeki ile ambayo sha kuyafanya kwenye muziki. Sio kwamba tusiseme watu wakatuvaa nyeti nini nini. Hapana, nafikiri lazima tu mtu kama ana sifa yake lazima tumpe. Amefanya vitu vingi sana kwenye game. Ni wasanii wengi sana wamefanya, lakini pia Diamond ni mmoja wa watu ambao wamefanya mambo makubwa sana kwenye muziki wa kibongobongo.
Kweli. Kubwa kubwa sana. Kweli. Kuna sasa kwamba da jamaa ise, maneno machache ila yameelezea wasifu poa sana. The MVP. Kuna sasa kwamba MVP kama MVP kashaongea. Kuna sasa kwamba da, unasoma unatamani ujumbe usiishe uendelee tu, lakini sawa bwana, bonge la ujumbe. Simba, msanii ni mmoja tu, big up the lion.
King. Yeah, lazima apewe pongezi zake.
Kwamba msanii ni mmoja tu.
Lakini wengine wote ni waimbaji.
Waimbaji.
Lakini wasanii ni wengi. Yule jamaa ndo ushabiki kaongeza chumvi kwamba msanii ni mmoja, lakini ni wengi sana Tanzania.
Kuna mwingine anasema kwamba kwa hiyo kufunguka huku ndo mshahara unaongezeka au kumbuka kuwa kuajiriwa ni kusindika ndoto ya mwenzio kwenye mafanikio zaidi. Sasa wewe endelea kuandika ese hapo.
Da, watu wana mambo kwamba ni kusindikiza ndoto za mtu kwa ajili ya kwa wafanyeje sasa?
Watu hawakosi huko. Kumbe ni kusindika.
Ni kusindikiza,
Ya maandika ni kusindika.
maisha huo ni kusindikiza ndoto za mwenzio.
Okay.
Kwa maana yake usiajiliwe sasa, yani anachomaanisha yeye utapata wapi?
Utapata wapi ajira?
Yaani huyu jamaa unajua kwa watu wengine wanaandika tu basi. Kwa hiyo kwa mfano watu ambao wana taaluma zao kama LILOMMY ni mtangazaji. Kwa hiyo asiajiliwe kwa sababu eti nikiajiliwa natimiza ndoto za Diamond. Alikuwa amepanga kwamba anataka afungue record label au anataka kufunga kituo cha redio.
Record label.
Kwa hiyo mimi nikija kuajiriwa maana yake itakuwa natimiza ndoto zake jamaa. Kwa hiyo yani ile
Huyu hapa anasema kwamba ndoto hazitimizwi bila nyenzo za mabega ya waliokutangulia. Kuwa positive mzee baba.
kweli. Wazo kabisa hilo. Lazima ukubali mtu kama kakuzidi kubali, sio anze anamkandia, sio ndo kuandika hivyo eti ndo kupata ajira ndo.
Huyu hapa anasema kwamba hakuna mwanadamu anafikia mafanikio bila kupata msaada wa watu wengine wenye uwezo, kwamba mwenye mawazo mgando kama nyinyi huishia kuwa wachawi tu. Anawanga kweli. Sasa hata ukibisha wakati ni kweli hivyo vitu vimefanyika na kwamba hivyo vitu vimefanyika na anaendelea kuvifanya, ndo unapata nini aisee? Roho mbaya inaweza kukuua na BP, blood pressure.
Blood pressure hapo nakufa kabisa.
Kwamba ni kweli kwamba binadamu hufikia mafanikio bila kushikwa mkono na mtu ambaye amekutangulia.
Kushikwa ni mara nyingi sana. Kwa hata kina Mondi pia wakufika pale kuna watu ambao wamewashika huku mwanzo, wamewashika wakawaambia Diamond kabla hajatoka tunafanya sina hata hela kurekodi.
Kina Ruge.
Akashikwa na mtu twende kwa rekodi kwa kina Bujuni wakamtengenezea mabiti makali tukamwona katoka. Maana yake naye alishikwa mkono. Kwa hiyo hakuna mafanikio ya mtu bila kushikwa. Ndio maana kuna watu wengine wanalisishwa mali, anafumuka, kuna wengine wanasaidiwa hivyo hivyo kibishi, maisha yanaenda. Kwa hiyo ukisema kwamba upambane wewe mwenyewe unaweza kutoboa, lakini kwa muda.
Huyu hapa anasema kwamba wacha nikupe hili kidogo brother. Mimi nimeajiliwa, baadaye nimewekeza, nikanunua bajaji mbili, kisha nikafungua saruni, nikanunua bodaboda. Huku kote nimeajiliwa watu na kila wiki kwamba nimeajiri huku kote nimeajiri watu na kila wiki napokea pesa, lakini mpaka sasa bado nimeajiriwa. Kila kitu ni malengo na nyumba nimejenga. Nasikitika sana nikiona mtu anaandika ujinga kama wako,
Point sana. Hao ndio wanatoa mifano ambayo iko hai. Ameajiriwa, akanunua bodaboda, akanunua bajaji, akanunua nini, afu akaajiri.
lakini bado naye ameajiri,
Na kila wiki anakuwa anatoa pesa. Afu bado yuko hataki kuvimba kama mimi si ni nini, hapana, bado yuko chini na anaendelea kufanya kazi, anafanya kazi za watu.
lakini bado yeye pia ameajiriwa. Okay?
Akili kubwa hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba nunua maziwa ya Tanga Fresh uondoe sumu mwilini. Naona imekujaa wivu kwa mwanaume mwenzako. Hata hivyo aliandika pia ana maendeleo. Wewe endelea kuponda vitu visivyo na msingi.
Wewe endelea kuongea tu, ongea tu, jisikie tu kuongea.
Huyu mwingine anasema kwamba upo sahihi mno, ndio maana msanii pekee mwenye TV na radio pia ni Diamond Platnumz.
Mwenye mafanikio yake. Unajua kufikia hatua mtu mpaka unafungua record label, ukawa na TV yako, ukawa na nini, maanake wewe umepiga hatua sana na watu lazima wakuogope. Kwa watu wasanii wenzake wakimfikia Diamond asema da, yule mshikaji yule ni hatari sana, basi tuongee ukweli, Simba kapiga hatua.
Huyu mwingine anasema kwamba uko tofauti siku zote, na nilivyoona ukubwa wa uelewa wa hii caption sijataka kushangaa. Huwa hupindishi vitu hata siku moja. Kwenye ukweli tunakaa kwenye mstari. Kwanza kwamba du huyo kwamba hayo uliyoyaongea wewe watu watakuja kuyasema, watu watakuja kuyasema hadi Diamond akifa.
Captain ya
Sasa hivi wanachukulia poa. Ana maana gani?
Anasema kwamba yani haya maneno aliyoongea sasa hivi amemsifia sasa hivi, lakini Diamond akiwa bado yupo hai. Tunasema kwamba msifie, mpe sifa zake mtu akiwa bado hai. Watu wanasubiri asifa akishakufa ndo waje waanze kusifia kwamba amekuwa amekufa.
Watu watakuja kuyasema hadi pale Diamond akisha kufariki.
Diamond alikuwa hivi na hivi, Diamond asifa anachukulia poa sana.
Sasa hivi wanachukulia poa tu. Okay. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.